Sundi.
Sundi. Yaani wewe si tumetoka hapa tunaenda kutafuta wewe, wewe unakuja huku. Alafu unaniambia Sundi. Sundi kafanyaje?
Mrasa. Sundi ni mchawi.
Yaani wewe inaonekana swala la mume wako limekuathiri sana kisaikolojia. Yaani sisi tunakutafuta wewe unakuja unaniambia Sundi ni mchawi.
Mrasa, nisikilize. Mimi ni mtu mzima, nina akili zangu timamu. Sawa, ninajielewa nini nazungumza. Najua wapi nilikuwa na wapi nimetoka. Nimeingia ndani nimemkuta Sundi anaroga. Sijui unaelewa nini namaanisha?
Hebu tulia. Tulia kwanza. Unajua mimi unanichanganya. Tulia, relax. Swala la kwamba Sundi ni mchawi hilo ni lingine. Hebu kaa unieleze kwanza ulikuwa wapi?
Mrasa, namaanisha kama hutaki kuamini nenda kamwangalie.
Hebu tulia. Unajua wewe unachanganyikiwa vibaya.
Kamwangalie ndugu yako. Kama uniamini nenda kamwangalie ndugu yako.
Yaani Pejo, nilichogundua swala la mume wako na wewe linakuathiri kisaikolojia kwa sababu unampenda yule mtu. Haiwezekani leo upotee afu unakuja kuniambia tu nani sijui hiyo Sundi. Sundi ni mchawi.
Mrasa, hii sio habari ya mimi na mume wangu. Ya kwangu mimi na mume wangu achana nayo. Ni mambo ya Sundi, mtu ambaye unaishi naye, mtu ambaye tunamfuga, mtu ambaye tunampa kila kitu, lakini ni mwanga. Ni mchawi.
Nachoka.
Nenda kamtizame. Nenda kaangalie nini anafanya.
Sawa, twende tukamuone.
No. No. Hapana.
Pejo, uko sawa?
Hapana. Mimi ndani Sundi.
Yaani nashindwa kuchanganua. Yaani sijui, sielewi. Hebu twende.
Mrasa, mimi sio kichaa. Unanijua, mimi sio kichaa. Mimi sio mwenda wazimu. Sijapungukiwa na akili.
Sawa. Sawa, Sundi ni mchawi.
Sundi nimemkuta anawanga.
Aya. Sundi ni mchawi mama, sawa. Sawa, tulikuwa tunakutafuta kule. Uzuri uko haya, twende ndani.
Hapana, siwezi kurudi huko ndani. Sundi nimemuona kwa macho yangu.
Hebu tukae kwanza hapa. Hebu tukae.
Ana.
Aya, sawa. Nimekuelewa kuhusu Sundi. Wewe ulikuwa wapi?
Mrasa, kuhusu mimi nilikuwa wapi, achana navyo. Mimi kwanza nilienda sehemu nilikuwa tu natamani nijiue tu, yani niende nikapumzike, nimechoka. Nimechoka Mrasa.
Umechoka. Una uhakika gani ukijiua huko na kwenda unaenda kupumzika? Na umechoka au umechoshwa na mtu?
Natamani kupumzika.
Kupumzika wapi? Eh? Unatamani kupumzika wapi?
Kaya ananichosha. Nachoka.
Yaani wewe ni mwana kulitafuta. Yeye wala hana shida, hana shida na wewe, hachoki. Yote hayo unayataka mwenyewe.
Mimi ndo namwambia akachiti. Mimi ndo namwambia atembee na rafiki yangu. Mimi ndo namwambia nisaliti na wanawake kila siku. Nachoka kuvumilia.
Umependa.
Nachoka.
Si umempenda?
Nimechoka. Mapenzi yapo ila nimechoka. Niko tayari kuacha kila kitu. Yaani kila kitu kwenye maisha yangu acha kiende. Nimechoka. Natamani kuanza maisha upya. Hata hayo upya wenyewe naona hata ni kero tu. Ni bora hata tu ningekufa.
Nilishakwambia. Nilishasema. Mpaka nimechoka. Sawa mama. Pole, pole sana kipenzi. Sasa twende huko ndani. Upate walau maji unywe.
Huko ndani kuna Sundi.
Upumzishe akili. Sundi tukamwangalie tuongee naye. Sawa?
Sundi.
Ndio Sundi.
Akaongea na mimi.
Sundi si ndio huyu huyu wa siku zote.
Mwanga, mchawi. Nimemkuta amevaa manguo. Sijui unaelewa nilivyomkuta.
Kwa hiyo leo tuingie ndani eti?
Nenda tu.
Hebu nyanyuka bwana wewe. Twende. Twende tukamuone. Tukamuone Sundi wetu.
Wewe saizi hujalala, upo macho. Una maana gani? Hivi sasa hivi ni saa ngapi?
Saa 8.
Kwa nini?
Sina usingizi.
Hivi si tumeshakaa tumeongea mama yameisha au bado?
Najionea huruma tu.
Mbona unapenda kujitesa kiasi hichi? Eh? Yaani umekaa, hujalala, unalia. Mwenzio yupo baa, anakunywa, anaenjoy na wanawake zake. Upo wewe umekaa, unalia, unapata stress.
Acha kunisema Mrasa, nachoka. Nafsi yangu imechoka.
Hivi unajua kama unajitesa?
Sijui cha kufanya. Ni mume wangu wa ndoa. Nachoka mimi.
Kwa hiyo ni mume wako uteseke.
Sijui.
Jipende kwanza wewe. Yaani anza kujijali kwanza wewe na ujipende kwanza wewe, ndivyo uweze kumpenda mtu mwingine. Ona unafubaa, unakonda kila siku kisa mawazo. Unayemwaza hata akufikirii hata dakika moja.
Sawa. Nakuelewa.
Huyo hata asikupe stress wala asikusumbue.
Natamani aondoke. Akiendelea kukaa hapa mimi naweza nikapata kesi ya kwenda gerezani maisha yangu yote. Nitamuua huyu mtoto.
Kuna wakati nafikiri pengine sio yeye.
Wewe ndio kuniambia hivyo mimi?
Pengine kalazimishwa na mume wako.
Kulala na mume wangu sio kwa matakwa yake. Kwa matakwa ya nani?
Mume wako.
Hivi unaelewa chenye unaniambia mimi?
Kwa nini unamtetea mume wako?
Wacha wewe. Huyu unapomuona ni mtu wa kulazimisha. Unakumbuka uliniambia kwamba umeona ile niliyoikuta kitandani kwa mume wangu kwenye pochi yake? Nachoka mimi Mrasa, nachoka. Yaani ndio sijui namna gani ya kufanya, ile kifupi nimechoka. Nimechoka hii ndoa, nimechoka ya maisha. Nimechoka. Namaanisha rafiki yangu.
Ila jifikirie kwanza wewe. Acha kufikiria watu. Hebu jifikirie kwanza wewe. Unatakiwa upumzike.
Haujui Mrasa, kwa sababu hujapitia na upitii. Na nakuomba usije ukapitia.
Waza vitu vyenye maana. Unatakiwa ufanye kazi. Kesho una oda. Tena oda kubwa tu, tenda kubwa unayo. Kuna watu wanatakiwa waje kufanya kazi. Hujalala mpaka muda huu saa 8. Hivi unafikiri kesho utafanyaje hiyo kazi?
Nikiamka sitaki kumuona huyo mtoto.
Ataondoka.
Yaani naweza nikamtia hata kisu hapa alipolala. Na ndio maana nakosa usingizi.
Kuondoka ataondoka, hapa sio kwake.
Sawa, nimekuelewa.
Utafanya vipi kazi? Kila kitu sawa sawa sawa. And hauko sawa. Kaoge uje kulala. Nyanyuka, kaoge.
Nimekuelewa.
Nashindwa hata cha kufanya.
Wewe lala tu. Lala, mimi naenda kuoga.
Basi nenda.
Nimekuelewa Mrasa.
Halo.
Hello baby.
Ah, vipi?
Hello baby.
Halo.
Mambo baby.
Naomba mpe simu mwenye simu.
Baby, mkaje?
Naomba mpe simu mwenye simu.
Mwenye simu hayupo, niko mimi. Kama una lolote unaweza kuniambia nikakufikishia, au la kata.
Vipi shoga yangu?
Poa.
Hiyo poa. Mbona hivyo?
Fresh tu.
Wewe naye hata mawazo.
Acha nini mama? Mbona niko
Yaani umepoa, sijakuzoea hivyo, alafu yani Usifikirie sana. Imeshatokea. Huwezi kubadilisha.
naelewa mama, usijali, niko sawa. Alafu mbona umetoka kule umemwacha nani sasa?
Hamna mteja kwetu.
Haya.
Wewe naye vipi?
Vipi vipi bwana, mimi nataka kuongea na mke wangu.
Mkeo. Sasa hivi ndo mwanamkeo.
Mrasa, hebu acha mambo yako. Kama unaweza nifuate mke wangu nisaidie kumwambia nataka niongee naye.
Wewe unaona unachomtendea?
Mimi sina cha kuongea na wewe, mimi nataka kuongea na mke wangu. Kama una shida kuongea na mimi.
Sasa ndo uni please nimfuate, so unanipokea.
Okay. Shemeji yangu Mrasa, nakuomba sana.
Unanipokea? No. Chombo yako hiyo. Chombo ya kunywa.
Mke wangu,
Nakusikiliza.
samahani sana. Samahani mke wangu.
Nishazoea kulisikia hilo neno kwako.
Hapana, unajua kilichotokea, mimi nilikuwa natoka nyumbani. Toka kuongea naye kwenye simu tu muda mchache, nakwambia kuna sehemu naenda mara moja kufuatilia kazi. Nimetoka nje mlangoni, nakutana na Sundi. Namwambia Sundi, mimi na wewe basi. Sundi, wewe ndio chanzo cha matatizo yote, mimi na mke wangu. Sundi, mimi sitaki kukuona leo hapa, sitaki kukuona mahali popote. Yaani ikiwezekana hata siku ya msiba wangu usije. Sababu wewe ni chanzo cha matatizo, migogoro na kutokuwa na furaha katika ndoa yangu. Mimi nimemwambia mimi sitaki, lakini akaniomba sana mara moja tu kwamba kuna ndugu yake anaumwa, kwa hiyo pale sijui ana nini usafiri. Kwa hiyo kwa haraka haraka aliona mtu ambaye anaweza kumsaidia usafiri ni mimi. Hasa na mimi binadamu mke wangu, nikaona sio mbaya nimsaidie Sundi. Sasa tokea pale tena yani nikawa kama sielewi, yani kichwa changu kama yani ndo tu umejikuta kama ndio hivyo kweli, lakini sijafanya kwa dhati.
Kwa hiyo mara moja amekuja amekuomba baby,
Twende tukaagane hivi, imeenda imerudi, mkaenda mkafanya mlioyafanya, mkatosheka na mkalala kabisa, mkalala. Hivi kumbe watu wakiachanaga wanaagana eh?
Mke wangu sio kuagana.
Eh.
Sikilize.
Eh.
Alinifuata kama ana shida ya usafiri, kuna mgonjwa nyumbani kwao.
Eh. Mhm. Ndio.
Nilikuwa kwenye namna tu ya kumsaidia.
Eh.
Haki ya Mungu. I swear.
You swear. Haki ya Mungu wako ndo alokupeleka ukalale naye. Huyo Mungu ndo ambaye alikuwa na wewe kwenye huo ujinga. Hivi wewe mwanaume usiokuwa na haya, uliyekosa haya kwenye sura yako, ni wa kulala na rafiki yangu mimi?
Mke wangu nisikilize. Kwa jina la mama yangu.
We bana, mimi sitaki kusikia hizo habari. Unamtia mama kwenye ujinga wako ambaye hauna maana yoyote. Sawa, tuseme alikuomba mkaenda ujui chochote. Kwa nini ulilala naye? Wewe mwanaume hauna utakachoniambia nikakuelewa. Sasa ndo umenifanya nijue upumbavu wote ambao ulikuwa unaufanya wewe na Sundi kabla sijajua huu uchafu wako. Ina maana siku niliyotoka kutoka safari yangu, Sundi ndo alikuwa chumbani kwangu. Ile siku narudi, umenitia mimi kibao kwa sababu ya chupi ya Sundi. Na heleni ya Sundi umenifanya mimi, umenipiga mpaka nimempoteza mtoto wangu kwa upumbavu wako wewe kutembea na rafiki yangu, afu sasa hivi unaniambia samahani baba, samahani. Usishike tena, usisubutu tena kunyanyua mkono wako kunigusa. Wewe ni mchafu.
Basi mke wangu. Sawa. Mimi hapo ujue nilikuwa nimetoka kazini. Nimechoka sana.
Tena ikiwezekana ondoka. Sitamani hata kukuona. Sitaki hata kukusikia ukizungumza.
Twende basi nyumbani.
Siwezi. Tena sihitaji. Ikiwezekana kabisa ukihitaji ofisi yako naweza nikakuachia.
Sina maana hiyo. Basi mke wangu.
Usinishike mimi, habari za kushikana ndo sitaki.
Sikiliza. Basi mke wangu, kama haiwezekani.
Yaani ulikosa wanawake wote wa kutembea nao ukatembea na Sundi.
Sawa mke wangu, mimi nishakuelewa. Kama haiwezekani basi hawa dada wa Masaki wako wapi basi wanifanyie hata masaji.
Unasemaje? Hivi unasemaje? Mwangalie kwanza mwanaume fezuli, huna hata haya. Eti wanawake wa mesaji wanifanyie. Mbona umekoswa haya wewe baba, mbona umekoswa haya? Mungu wangu mimi umenipa kiumbe gani hiki? Mbona kinanishinda? Mungu nipe uvumilivu mimi. Naweza nikatoa uhai wa mtu, naweza nikakuua wewe kijana, nitakuua.
Vipi shogangu? Vipi?
Yaani yule mbwa sitaki tena nimuone hapa.
Jamani, mtu na ofisi yake. Sasa mimi nitamzuiaje?
Ofisi ni ya kwangu. Sitaki kumuona tena, namaanisha.
Sawa, kwa hamjaelewana.
Nimesema hivyo. Sitaki kumuona. Hata kwambia anataka kuongea na mimi, sitaki kumuona.
Sawa mama, mimi ni nani nipingane na wewe?
Hivi mtu unakosaje moyo wa huruma? Mtu unakuwaje na roho ya kikatili na kishetani namna hii? Eh? Nimemfanyia nini yule kijana? Kwa upendo wote na vitu vyote ambavyo namfanyia, leo ni wakuja kutembea na rafiki yangu. Huyu mwanaume ipo siku nitakuja nimtie bisu akiwa amelala. Ipo siku nitakuja nimfanye kitu kibaya ili nije nionekane vibaya mimi kwa jamii.